Maudhi'u nadhari almusalli hala alqiyam, tunaangalia sehemu ya kutazama au kuangalia yule anayeswali akiwa amesimama. Na hapa ndipo napopataka sana Sheikh, maana kuna watu wengi katika kuswali kwao hivi vichwa na shingo zao zinazunguka kama mfano wa feni ile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu akisikia tu ashageuka. Huu ni mtihani Sheikh. Mtu akichemua hapa sasa, tunataka kuangalia, je, ikiwa mtu amesimama anaswali anatakiwa aangalie wapi? Anasema istahabba aljumhuru lilmusalli, wamependekeza maulama kwa yule anayeswali an yandhura ila maudhi'i sujudihi, aangalie ile sehemu yake ya kusujudu. Hala alqiyam, hapo ni katika hali ya kusimama. Ikiwa umesimama umefunga swala yako, sehemu ambayo unatakiwa uangalie ni ile sehemu ambayo kichwa chako huwa kinakwenda kufanya nini? Kusujudu. Uangalie pale chini. Wa huwa qawlu baadhi salaf, na hiyo ndio kauli pia baadhi ya watu wema waliotutangulia ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai lilKasani, kitabu nambari 1 ukurasa 215, wa fi nihayati lmuhtaji lirramli, kitabu nambari 1 ukurasa 546. Nenda kwenye kitabu Kishafu lkinai lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 334. Nenda kwenye kitabu At-Tamhid, kitabu nambari 17 ukurasa ni 393. Kwa nini tunaambiwa tukiswali hali ya kuwa umesimama uangalie sehemu ya kusujudu? Wadhalika lilaati, na hilo ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Ndiyo maana ukaambiwa unaposwali hali ya kuwa umesimama uangalie sehemu ya kusujudu. Awalan, sababu ya kwanza, lianna an-nadhara ila mawdhi'i sujudi, kwa sababu unapoangalia sehemu ya kusujudu, aslamu lilmusalli, ndiyo salama zaidi kwa anayeswali. Sijui kama wanielewa ya jamaa. Ikiwa umesimama na unaangalia sehemu ya kusujudu, sehemu ile ukiitazama kwako wewe mwenye kuswali ndiyo salama kwako zaidi. Leo jalia mathalan unaswali alafu unaangalia mbele, na msikiti ambao unaoswali waangalia mbele, madirisha ni yale makubwa, alafu hiyo ni barabara, watu wanafanya nini? Wanapita. Kuna amani kweli hapo? Kila kinachopita itakuwa unafanya nini? Unakiangalia. Lakini ukiangalia chini wakati unaswali sehemu ya kusujudu, maana yake uko salama zaidi. Wa abadu min alishtighali bighairi salatihi, na ndiyo sehemu ambayo itamuepusha na vitu vingi ambavyo vitamshughulisha yeye katika sala, ambavyo havifai vile vitu kumshughulisha yeye. Halo, tuelewana hapa? Wa akafu libasarihi, lakini pia jambo hili litakwenda kuyahifadhi macho yake yasiwe yanaangalia vitu ambavyo sio sahihi. Halo, tuelewana ya jamaa? Kuinua uso, unaweza kuinua uso kwa dharura, maana wewe ni mwanadamu, yawezekana mahala unaposwali kumetokea nini, mfano mdudu, nyoka, inge. Tuelewana vizuri shehe? Na sheria imekuruhusu kwa vitu viwili hivi vinapokutokea ufanye nini? Uue shehe, usijifanye una imani ya kushinda malaika shehe. Eti umetulia namna hii, mzinga wa nyoka umetokeza namna, mtoto wa kiume umekomaa tu namna hii. Hakuna shekhe imani hiyo ya kutamani hivyo.
Sheria inakuruhusu vunja swala, kung'uta nyoka wako huyo. Nyoka umehakikisha amekufa, sasa huanzi tena kuswali, waendelea pale ulipokomea. Hiyo ndo hali halisi. Halo, tuelewane? Usiwe kama yule bwana ambaye alikuwa anaswalisha shekhe, akifika wakati wa kusujudu anaomzinga wa nyoka uko mbele umejizungusha zungusha hivi. Sasa watu wanatakiwa wamfate katika kusujudu, lazima aseme Allahu Akbar. Watu wanafanya nini? Kusujudu. Yeye akasema Allahu Akbar, eti nyoka yuko wapi? Sehemu ya kusujudu. Kwa hiyo Allahu Akbar, twendeni kwenye sijida, mimi siwezi kwenda hapa. Kwa maana hiyo kuna nini? Kuna kitu hapa. Sheria inakuruhusu shekhe, pambana na huyo nyoka ummalize shekhe. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kutokea dharura kama hivi, ametokea yule mdudu pale, pambana na mdudu, malizana naye, baada ya pale rudi kwenye swala. Kwa hiyo anasema sehemu ile ya kusujudu unapokuwa umeangalia pale, kwanza inakuepusha na mambo ya kushughulika na ambayo yako nje ya swala. Pili, macho yako yamefanya nini? Yamehifadhika, yasiangalie vitu vya ajabu ajabu. Nenda kwenye kitabu Atamhidu libni Abdil Barri, kitabu nambari 17 ukurasa 393. Thania, sababu ya pili, annahu aqrabu ila alkhushu'i, ya kwamba ile sehemu ya kusujudu ndiyo sehemu ambayo ipo karibu zaidi na huyo anayeswali katika kupata utulivu na khushu'. Na kama unataka kulijua hilo, hebu jaribu wakati mmoja sunna yako ikiwa unaswali, swali angalia mbele, kisha alafu uje utoe salamu. Alafu ya pili, swali hali ya kuwa unaangalia chini, uangalie kuna utofauti gani hapa katika kuswali hali ya kuwa naangalia sehemu ya kusujudu na kuswali hali ya kuwa naangalia mbele. Tumeelewana vyema lakini ya jamaa? Kwa hiyo annahu aqrabu ila alkhushu'i, sehemu ile ya kusujudu ipo karibu zaidi na mwenye kuswali kupata khushu' na utulivu au unyenyekevu. Nenda kwenye kitabu Asna al-Matalibi li Zakaria al-Ansari, kitabu nambari 1 ukurasa ni 169. Thalithan, sababu ya tatu, annahu ajma'u lilqalbi, ya kwamba ile sehemu ya kusujudu ndiyo sehemu ambayo inamfanya ule moyo wake aweze kuukusanya na kuuweka sehemu moja, kumfikiria Allah peke yake kuliko kufikiria kitu chengine. Watu wengi leo maimamu wanapokosea wanashindwa kuwarekebisha. Unaweza kumkuta imamu kapiga rakaa 5 na nyuma kuna watu wanamfata shekhe. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka ya kwamba imamu leo katupigisha rakaa ngapi? Rakaa 5. Kila mmoja yuko kwenye fikra za uwanja wake. Halo, tuelewana vyema? Kusahau kupo, na yule imamu anatakiwa akumbushwe anapokuwa amesahau, kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni mwanadamu. Jubila al-insanu ala thalathati ashya, mwanadamu ameumbiwa vitu vingapi? Vitatu. Hauna budi, lazima uvipitie hivi. Cha kwanza al-khata'u, ni kukosea. Unaweza kukosea kibinadamu. Wakati ule amekosea imamu, nyinyi ambao mko nyuma lazima muwe katika ile swala, msiwe nje ya swala. Halo, tuelewana vizuri eh? Nakumbuka wakati mmoja nilichelewa, sasa muadhini wangu akaswalisha, si hapa lakini Mombasa. Sasa wakati anatuswalisha ilikuwa ni swalati la asri, tena ilikuwa Ramadhani kama hivi shekhe. Tumealika mgeni, mashaallah, mgeni yuko nyuma ya muadhini anaswalisha pale. Basi bwana, huyu bwana akatuswalisha rakaa ya kwanza, akatuswalisha rakaa ya pili.
Sasa rakaa ya pili anatakiwa afanye nini? Akae atahiyatu ya kwanza. Kama ilivyo, yule ni mwanadamu kachanganyikiwa, akajikuta amefanya nini? Anasimama sasa. Tumeelewana vizuri? Wakati anasimama, amesimama wima sawa sawa. Kuna wale ambao ni kina sisi, qillatul ilmi, elimu zetu ambazo ni ndogo, watu wanamwambia subhanallah, subhanallah, akakumbuka da, sijakaa tahiyatu. Sasa na yeye anataka kurudi akae nini? Atahiyatu. Wale wasomi sasa na wao wanamwambia subhanallah, usijaribu kurudi huko. Tumeelewana Sheikh? Sasa ikawa mtihani, akitaka kurudi chini wasomi subhanallah, akirudi juu wale ambao hawana elimu subhanallah. Ikawa sasa mchezo subhanallah, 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 mpaka ikafikia mahala mgeni ambaye alikuwa nyuma yake akamwambia shekhe, hakuna swala hapo, twanza tena. Hizo haraka zimekuwa ni nyingi, vunja swala shekhe. Sasa hii yote kuna vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza qillatul ilmi, ni upungufu wa elimu. Cha pili ni kutokuwa makini kwenye ibada ya swala kwa wale ambao tunaswali nyuma ya nani? Ya imamu. Kwa sababu ili umwambie subhanallah ni pale anapokuwa anainuka, hajasimama sawa sawa, hajasimama, amejikunja, sasa anainuka, mwambie subhanallah, hajasimama huyo, pale pale atafanya nini? Atakaa. Lakini akishasimama sawa sawa, hufai kumrudisha chini, kwa sababu hii atahiyatu ya kwanza hapa ni sunna. Kwa hiyo ikiwa umesahau kukaa, wewe endelea. Wakati watakakumaliza swala yako utasujudu sujudu asahwi, kisha alafu utatoa nini? Salamu. Ile sujudu sahwi imekava nini? Ile atahiyatu ambayo ulisahau kuikaa. Na ndio maana nasema ya kwamba imamu ni katika viumbe vingine ambavyo vinafanya nini? Vinakosea. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusahau kwenye swala, akawaswalisha watu rakaa mbili, kisha akatoa salamu, maswahaba ikawa wamenyamaza, kila mmoja ameuchuna, yani wataka kuuliza lakini una ile ile hofu. Sahaba mmoja akaona liwalo na liwe, akamuuliza ya Rasulullah, kwani swala imepunguzwa? Akamwambia hapana. Akamwambia umetuswalisha rakaa mbili. Pale pale Mtume akasimama akamalizia zile rakaa, akasujudu sujudu sahwi, habari imeisha. Kwa hiyo mwanadamu, jambo la kwanza aliloumbiwa na Allah al-khata, ni kukosea, huna budi utakosea. Jambo la pili anisianu, ni kusahau. Kwenye swala imamu anaweza kusahau kama ni aya, ni nguzo. Wewe ambaye uko nyuma watakiwa ufanye nini? Umkumbushe. Sasa wewe imamu amekosea, wewe una biashara zako hapo nyuma, nani atamkumbusha? Si ndio pale tunaswali maafa maafa, imamu anakuja kutoa salamu, ye mwenyewe imamu sasa ndo ana mahesabu, hizi rakaa tano ama ni nne? Akitoka pale nje ndo amuulize maamuma, Sheikh, samahani, kwa tumeswali rakaa ngapi? Mimi nafikiri kama tano. Sasa wafikiri kama tano, mbona usingenikumbusha wewe? Lakini huyo amekosa ile nguvu ya kumkumbusha kwa sababu yeye mwenyewe ana mambo yake wapi? Kichwani. Anaweza kumkumbusha ikawa ni mtihani. Na jambo la tatu, wamastukrihu alaihi, mwanadamu ameumbiwa jambo ambalo kwamba anaweza kulifanya ambalo liko nje ya uwezo wake. Tumeelewana vizuri Sheikh? Kwa mfano, hii ni Ramadhani, sio? Mwenyewe watembea safari zako, jamaa wakakuteka. Baada ya kukuteka wakakupeleka sehemu ya mafichoni. Ukifika kule na wanajua kama wewe umefunga, ukaletewa chupa ya maji, unapewa maji kwa nini? Kwa lazima, na umefunga. Sheria ya kwambia nini Sheikh?
Sheria yakwambiaje shekhe? Kunywa. Kwa nini uwawe kisa somo ya siku moja? Kunywa shekhe, usiseme ana mujahid nitakufa na saumu. Nani amekwambia? Katalta nafsa, kwa umeua nafsi yako mwenyewe. Fungua, alafu utakuja fanya nini? Utakuja kulipa shekhe. Hakuna Uislamu wa kujaribiana shekhe. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo thalithan anasema annahu ajma'u lilqalbi, ya kwamba ile sehemu ambayo unayoswali pale ukiangalia chini sehemu ya kusujudu ni sehemu ambayo inakufanya wewe ule moyo wako wote umeukusanya pale, umeuhudhurisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 29 ukurasa 241. Wapenzi katika imani, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Darsa yetu inayofuata atakbiru fi sala, tutakuja kuangalia takbira katika ibada ya nini? Ya swala. Lakini sasa hii itakuwa ni baada ya sita kwenye darasa zetu zile ambazo zitakuwa ni baada salati al-isha. Lakini kwa upande wa Ramadhani leo mimi ndio nimefunga nini darsa, kwa sababu kesho ni Jumaa, tuna khutba ndio inahesabika kama darsa. Jumamosi si yangu ambayo tuangalia mwezi. Mwezi ukionekana Idi Jumapili, sio? Usipoonekana tukamilisha 30, Idi Juma ngapi? Jumatatu. Kwa maana hiyo hatuna nafasi ya kuja kutoa darasa ndani ya mwezi wa Ramadhan, itakuwa mwezi ushakamilika. Kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wametekeleza ibada zao ndani ya mwezi wa Ramadhan na Mwenyezi Mungu kuzikubali insha Allahu Ta'ala.